Rudisha nyama hapa. Hiyo nyama ni ya mlango, rudisha. Rudisha. Kula chakula iko. Shenzi, wewe unajitia mama huruma. Hivyo mtupa huko miaka 10 nyuma, sasa hivi tena kashapata maisha eti mwanangu. Yaani nyinyi ndio wale wazazi ambao watoto wakipata mnajifahamu mnajisogeza. Nadhani na wewe una undugu na babake Diamond, mshenzi wewe.
Yeah, umependa bonga za vipi uwa umelia jariani? Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana.
Mwanangu,
Naam mama.
pole sana.
Asante mamangu.
Nina siri mwanangu ambayo huijui, iko ndani ya moyo wangu.
Siri gani hiyo mama?
Mwanangu, wewe sio mgonjwa, wewe ni mzima.
Unamaanisha nini?
Una mtoto anaitwa Gift ambaye amezaliwa na Husna.
Mama, ninaota au?
Taarifa za ukweli. Na Konki sasa hivi amepata mdogo wake. Una mtoto wa kiume.
Mama, inawezekana vipi mimi kuwa na mtoto na Husna wakati Husna niambiwa na dokta hawezi kunizalia mtoto?
Mwanangu, vipimo vingine vinaongopa, sio vya kuamini mara kwa mara.
Au mama Husna kama alivyosema Shuu kwamba mimi sio mzima, atakuwa amebeba mimba ya mtu mwingine.
Anafanana na wewe copyright kuanzia masikio mpaka vidole vya miguu na mikono.
Ulienda?
Sijaenda mwanangu, mke wako alikuja hapa na mtoto. Mjukuu wangu?
Mjukuu wako, mtoto wa Kapipi.
Una maana huyu ni mtoto wa Kapipi?
Ndiyo.
Anaona kwenye macho yangu ni kweli au?
Kweli kabisa mama.
Husna unanitania. Eti anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Gift.
Hebu niangalie babu, niangalie. Kweli Husna unanitania?
Kweli kabisa mama, sitani.
Ni kweli?
Kabisa, ndio.
Gift, Gift babu. Nigaie pipi. Nigaie pipi, nigaie babu yangu. Kanuna huyo na anafanana na baba yake. Baba yake hivi hivi alikuwa na nyusi nyingi. Nakwambia kisirani kama baba yake. Copyright. Lakini nilishindwa kukuambia ile siku ambayo alokuja na wewe ndio uliopata matatizo ya macho kutokuona.
Ina maana mama, mke wangu Husna amekuja hapa na isitoshe amekuja na mtoto. Mnashindwa kuniambia kweli?
Baba, naomba unisamehe sana mwanangu.
Ina maana leo nina mtoto mwingine?
Konki amepata kaka yake.
Basi mama, naomba nihangaikie. Nitafutie hata wachungaji, mashehe, kwa spidi nikamwone mwanangu. Please mamangu.
Usijali mwanangu, yani niko kwenye harakati za kukushughulikia. Utarudi kwenye hali yako kama mwanzo. Usijali baba, usione nimekaa hivi kuona labda mimi sipendi. Sipendi hiyo hali inayokutokea. Naumia sana.
Ina maana mimi nina mtoto? Kama mimi ni mzima, kwa nini Shua alisema kwamba mimi nimefungwa na yeye na siwezi kuzaa na mwanamke mwingine? Au baada ya Husna kuondoka? E Mungu, tetea mboni zangu za usoni mwangu, nami niweze kuona kama nilivyokuwa naona awali, nikamuone mwanangu. Na nasikia washampa jina anaitwa Gift. Jamani, Gift na tunafanana. Asante sana mke wangu Husna kwa kuniheshimisha kwa mama yangu. Ina maana mpaka sasa hivi mama yangu anaanza kuamini kama amezaa mtoto aliyekamilika.
Nimekuita hapa nataka kujua, je, unanipenda?
Nakupenda sana tu, tofauti na wewe jinsi unavyofikiriaga. Na kila siku neno langu ndo hilo hilo, yaani hutaki kunielewa. Sijui unatamani mimi nikwambie nini ili upate kunielewa.
Ni kweli unanipenda, ila mimi nina kazi yangu moja tu nataka unifanyie. Je, uko tayari kufanya kazi yangu?
Shu, niko tayari kufanya jambo lolote lile. Ni kazi gani hiyo unataka unigaie niifanye?
Unajua kabisa mimi bosi wako nilikuwa nampenda, na mimi siwezi kuwa na mabwana wawili. Kwa hiyo nataka nikupe dawa ya kwenda kumuua bosi wako.
Kuua?
Mbona unijibu? Ina maana unipendi? Mimi siwezi kuwa na mahusiano sehemu mbili. Inatakiwa yule afe, imradi mimi niwe na wewe. Asipokufa yule, mimi siwezi kuwa na wewe.
Okay, sawa. Elewa kabisa kuwa yule ni bosi wangu, lakini nafanya hivyo kwa ajili yako tu. Mimi hapo unaniingiza matatani. Kuna kukosa kazi. Bosi akifa, je, mimi nani ataniajiri pale? Au nani atakuwa ananilipa Shu? Kwa kuwa nakupenda, nitamuua bosi.
Mbona mwanangu sikuelewi, naona unapirika pirika, kuna nini?
Mama, ujue mimi nilitumwa na baba nije nimwangalie kaka. Kwa hiyo najiandaa nimpelekee taarifa baba.
Sasa unaondokaje kwenda kwa baba wakati kaka yako hajapona? Unaenda kumwambia nini sasa?
Hata yeye pia anaweza akawa msaada kwetu.
Hapana, subiri kwanza kaka yako apone, apate nafuu, ndio uweze kwenda kumpa jibu lililokamilika. Umenisikia?
Mama, nitarudi kwa ajili ya kakaangu.
Lakini mwanangu, mimi sijaridhika uondoke. Kwa vile umeamua wewe, haya. Lakini unavyoona hapa kaka yako hana mke, msaada mkubwa ni wewe. Unafikiri utakapoondoka nani atanisaidia? Mabinti wenyewe ndio hawa, akili zao wanazijua wenyewe. Wengine ndio hawa wanamroga, haya wengine ndio hivyo wanamuona kinyaa. Hebu nisaidie mwanangu, unaondoka unaenda kufanya nini nyumbani? Au na wewe umeshachoka kumuuguza kakaako?
Mimi siwezi kumchoka kaka. Na pia najua hata we mwenyewe una mzigo mkubwa. Lakini mama, naenda lakini nitarudi. Pia tutazidi kushirikiana.
Unapoondoka utanipa mawazo makali sana. Nakumbuka uliniambia kwamba utaleta watumishi, utaleta mapadri na wachungaji na mashehe. Sasa unaondokaje lile swala ulilolisema hujalitimiza?
We mtoto we, ina maana heshima imeshuka eh? Mimi nawasha TV unazima TV kwa sababu gani?
Ungekuwa unajua thamani ya elimu usingenipigia makelele.
Sasa hivi ushakuwa eh? Unanichukulia mimi mkubwa mwenzio eh?
Bibi, jaribu kuheshimu elimu hata kama wewe hujasoma.
Elimu yako wewe mimi inanihusu nini? Babako kalipia ada shuleni upate kusoma shuleni. Kanunua TV na redio tupate kuburudika. Eti mimi ninasoma, kasome shuleni huko au chumbani. Umekaa hapo unaninyima kwa sababu gani? Inuka hapo, nenda ndani. Niache nipate raha zangu mimi. Nimetoka kijijini kupata shida, nije mjini nipate shida kwa sababu gani? Wewe mtoto jishikilie, tena ujiangalie.
Kama wewe bibi kweli, njoo washe redio.
Una bahati kanua baba yako. Ukileta masiala nitakuja kuchana madaftari yenyewe ambayo wanaandika vidudu vidudu usivyoelewa mimi.
We, subutu uone.
Usipojiangalia utajua tu kama kachumbari nyanya au mboga.
Dola, mimi nataka nirudi nyumbani. Nashukuru sana toka nimefika hapa tumekuwa marafiki. Lakini pia nasikia kuna tabia zenye mlizonazo. Nasikia nyewe ni wachawi. Nilikuwa nakushauri Dola, kama mdogo wangu, kama kweli wewe ni mchawi, naomba muache.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini mimi sio mchawi.
Kama ni mume, mume anatoka kwa Mungu na pia hata mke anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wewe maisha yako usiyakabidhi Mungu? Lakini kwa nini mnakuwa na vituko kiasi ya kwamba mnamtesa sana kakaangu?
Ni rafiki yangu Shu ndio alikuwa ananituma nilete uchawi.
Ndio maana siku zote wazazi wetu huwa wanatukataza kutembea na makundi mabovu. Kwa mfano, ukitembea na kundi la wachawi utaonekana mchawi pia. Jiepushe na makundi mabovu, mdogo wangu.
Sawa dada, nimekuelewa.
Wifi yangu, nimebidi nimueleze ukweli mtoto wetu. Ile siri nilokuwa nayo moyoni, leo nimemwambia ukweli. Sasa tutafanyaje tumpate ule mtoto?
Kuhusu swala hilo wifi yangu wala usiwaze. Mimi muda mrefu sana nishafanya utafiti, kuna mtu nimemweka kwa ajili ya kumpeleleza na kaa wapi, yuko sehemu gani, ili mradi tupate kumpata arudi nyumbani tuje kulea mtoto wetu. Husna na mtoto wetu Gift watakuja kukaa katika eneo hili. Haiwezekani ya mtu ambaye akija kukaa mtu wa pembeni, mtoto wetu ahangaike mitaani. Kitu hiki kwetu hakuna.
Ingalau na mtoto wetu pia roho itulie. Sababu toka nilivyomwambia amechanganyikiwa.
Niachie mimi, mpango mzima utakaa sawa.
Hebu fanya hivyo kusudi tumtulize mtoto wetu. Maana wifi ni mtihani.
Tena mzito.
Nilivyomwambia Kapipi hakuamini.
Mimi ndio baba niliobakia na nitabaki kuwa baba. Haiwezekani mjukuu wangu aende akalelewe sehemu nyingine. Kitu kile kwangu hakipo. Nitahakikisha mpaka Husna atamleta mtoto wetu hapo.
Haya wifi yangu, mimi nashukuru. Basi ngoja nikapumzike.
Sawa wifi yangu, wala usikonde, kapumzike salama.
Haya wifi yangu, ngoja mimi nikapumzike.
Haya. Eti wifi yangu tunafanyaje kuhusu mtoto wetu? Ha? Yaani nitafanya juu chini hapa, akanyagi Husna, akanyagi nani? Yaani mimi ulisio mwanangu akachukue Husna, akasijua akachukue nani? Mimi nabaki kwa na nini? Hapa ingii mtu. Afe beki, afe kipa. Ala. Huyu bichifu vipi? Hivi anajitambuaga?
Hii sasa ni furaha iliyoambatana na majonzi. Mke wangu Husna, Mama Gift, hivi ni kweli umenizalia mtoto? Ni kweli naitwa baba kupitia wewe? Husna, sijui ni mangapi uliyoyapitia, ni mangapi unayopitia juu ya kumlea mwanangu na kunizalia mtoto. Ninakupenda sana mke wangu, natamani nikuone, natamani nikuone wewe na mwanangu, mke wangu. Asante Mungu.
Hivi ulishawahi kuongea na mama kuhusu maisha yangu na familia yangu?
Hapana kaka, sijawahi kuwauliza kwa.
Kwani unaenda sokoni?
Hapana kaka, kwani mama hajakwambia?
Kwani kina Shadi wanafanya kazi gani mpaka wewe unaenda sokoni?
Kaka, mi naondoka,
Mdogo wangu, unaondoka unaenda wapi?
naenda kwa baba kaka.
Mdogo wangu, hivi ni kweli kabisa uniache na hali hii na maisha haya? Sina kuweza kunisaidia. Huyu mama yako ana miaka 65 kwa sasa, anaenda 66. Unahisi ataweza kunisaidia kweli wewe ukiondoka?
Nitarudi kwa ajili yako.
Hapana, hakuna muda wa kuachwa na wala hakuna muda wa kunipa mapumziko. Tambua hata mimi mwenyewe sipendezeshi kuwa na kwenye hii hali. Nisikilize, nilivyokuomba ukae hapo, nitamani kukuomba msaada wa wewe kuyafuatilia maisha ya kwangu mimi pamoja na mama yangu, kwa sababu ipo siri nzito mama alinificha. Nilikaa kwa kumlaumu mke wangu Husna kwamba hana kizazi cha kunizalia, lakini leo nimesikia kwamba Husna amenizalia mtoto. Nina mtoto ambaye siishi naye hapa, ambaye ni mwanangu na jina lake anaitwa Gift. Sina uwezo wa kusema kwamba nimfuate kwa Husna. Je, ni nani ataifuatia damu yangu kama wewe ukiondoka? Hebu shirikiana na mama kumfuatilia Gift ili aje kuishi na baba yake. Hata kama mimi ni kipofu, nitampenda na ni baba.
Acha nikampe taarifa baba, maana mimi nilivyokuja baba aliniagiza nije nikuangalie wewe.
Mdogo wangu, maisha ya mjini sasa hivi au dunia sasa hivi ishakuwa ni duara. Mbona nilipokuja kumwona baba nilimkuta na simu mbili. Jaribu kumpa taarifa kupitia simu yako ya mkononi uweze kumwambia kuliko wewe kuniacha hivi mdogo wangu. Laiti ningekuwa na wifi yako ungeweza kuondoka.
Kaka, simu ni simu, lakini nitakapoenda kule pia tutaangalia namna gani tukusaidie.
Ina maana mimi mwenyewe unanifananisha na simu?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Nimemaanisha hata mi niende ili nikampe taarifa baba vizuri, maana kwenye simu hatutaelewana vizuri.
Kama unaamini mimi ni kaka yako na nina matatizo ya bahati mbaya, naomba usiondoke.
Shangazi, mbona umewahi kuamka na safari ya wapi?
Maongezi na wewe kidogo shangazi yangu.
Sasa huyu shangazi nimjulishe kweli kuhusu mwanangu na Husna au ninyamaze? Je, nikimwambia atakuwa na msaada wowote kweli? Maskini ya Mungu, nimwambie nini akapambanie mwanangu? Mama naye kazeeka, shangazi ambaye damu inakimbia, tabia zake mbaya. Je, atampenda mwanangu?
Njoo shangazi.
Shangazi,
Umeniita, ulikuwa unasemaje?
shangazi, ni kitu gani ulichokuwa unafanya?
Afadhali ulivyokiona. Ulichokiona pale, fanya kama hujaona kitu chochote. Sasa jichanganye na ujivuruge, ndio utaponijua mimi Mayose niko upande gani. Nadhani umenielewa.
Tambua yule pale ni binadamu kama wewe. Je, ungefanyiwa wewe ungejisikiaje?
Leo unajifanya mwema, mchawi mkubwa wewe ibilisi. Sasa nisikilize. Kapipi ni mwanangu, na uwezo wa kumfanya kitu chochote. Nadhani umenielewa.
Shangazi, penye ubaya ni lazima kusema.
Halafu Dola, nilishakwambia sitaki ufuatilie mambo yangu. Wewe hutaki kunielewa. Nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia nyayo zangu. Nadhani umenielewa. Kigagula mkubwa wewe, mtoto mdogo unabeba mizigo ambayo sio saizi yako. Allah.
Kijana, unachoenda kufanya kwa Kapipi mimi nakijua.
Mbona sikuelewi?
We uogopi hata ilizi.
We ni nani?
Mimi ni mganga kijasho.
Mbona unachokiongea mimi sikielewi?
Ni ngumu kunielewa kwa sababu naongelea ndani ndani. We mchumba tu, we Zuchu tu, we mweupe tu. Ha! Kijana, lete kitu alichokupa shuu.
Laana, laana ya mama ni upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini, Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E.
Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.